Yaani sheria ya Tanzania inakataa kiongozi wa design yoyote asishtakiwe. Jamani, mliona walivyotufanyia? Mliona Kikwete alivyofanya? Na ndio maana anafirana na kutombana na mtu yoyote yule, kwa sababu sheria imesema viongozi wa firana watombane bila kushtakiwa. Yaani wavunje sheria, watukane, waue, wasifanyeje, kiongozi hataki kushtakiwa. Nani kasema? Nyie kiongozi ni mbwa kama mbwa wengine. Nyie viongozi ni takataka kama takataka zingine. Mupo, naongea na nyie vyura kabisa nyie. Yaani sheria ya Tanzania inasema kiongozi yoyote asishtakiwe. Nani kasema? Haraka kabla majina yangu hajasimama. Wekeni sheria, kiongozi anahitajika kunyongwa tena hadharani. Wananchi wakiwa wanaona hivi. Hadharani, wananchi wakiwa wanaona hivi. Kiongozi anahitaji kunyongwa maisha, kunyang'anywa mali zake zote na watoto wake, yeye na familia yote kufia Segerea. Hiyo sheria ya kiboya ndio inayompa jeuri Kikwete na Samia. Yaani sheria ya Tanzania inakataa kiongozi wa design yoyote asishtakiwe. Jamani, mliona walivyotufanyia? Mliona Kikwete alivyofanya? Na ndio maana anafirana na kutombana na mtu yoyote yule, kwa sababu sheria imesema viongozi wa firana watombane bila kushtakiwa. Yaani wavunje sheria, watukane, waue, wasifanyeje, kiongozi hataki kushtakiwa. Nani kasema? Nyie kiongozi ni mbwa kama mbwa wengine. Nyie viongozi ni takataka kama takataka zingine. Mupo, naongea na nyie vyura kabisa nyie. Yaani sheria ya Tanzania inasema kiongozi yoyote asishtakiwe. Nani kasema? Haraka kabla majina yangu hajasimama. Wekeni sheria, kiongozi anahitajika kunyongwa tena hadharani. Wananchi wakiwa wanaona hivi. Hadharani, wananchi wakiwa wanaona hivi. Kiongozi anahitaji kunyongwa maisha, kunyang'anywa mali zake zote na watoto wake, yeye na familia yote kufia Segerea. Hiyo sheria ya kiboya ndio inayompa jeuri Kikwete na Samia. Hivi juzi Samia ameongea pointi gani jamani? Huyo Samia alivyoita wale wazee na mapumbu yao pale, wamekaa na vibagarashia vyao. Yaani pointi gani aliyoongea pale kuhusu taifa? Kwamba anafanya kitu gani hawa wasomi na vijana ambao wako mitaani wajikwamue katika maisha. Hawa walichukua 200 300 wakapa mashehe wajua ili waje kukaa pale watoe macho kama dagaa. Kawazalilisha mashehe wa watu waonekane wabaya, waonekane kwamba wanamsikiliza. Mashehe pale wanatamani kukimbia. Samia, fanya kitu cha kuendeleza jamii, hasa vijana nao wasomi ambao wako mitaani hawana hata mia. Si unachukua pesa ya sisi wananchi walipa kodi, unazunguka Tanzania nzima kununua baskeli na bajaji na kunadi viongozi ambao sisi hatujawachagua. Hivi we Samia, hivi kichwani mwako kuna akili timamu au kumejaa mavi ambavyo ni minyesi? Kichwani mwako Samia kumejaa vitu gani? Una akili kabisa timamu ama wewe ni kichaa? Huyo Samia ni kichaa jamani, tafuteni hospitali za Mirembe mumpeleke. Hana akili nzuri kabisa. Hatuwezi kuongozwa na vichaa wenda wazimu. Sisi tuna akili zetu timamu. Ndiyo maana tunamwambia ukweli kabisa, hatufai hata kwa dawa, hata kwa panga hatufai. Huwezi kuangania madaraka ambayo mtu yote hakutaki. Unataka kifo mpaka ufie madarakani kama ulivyomfanya Magufuli? Unataka nini we Samia? Unatutaka nini wananchi? Hakuna mtu hata mmoja ambaye ana imani na wewe. Zaidi ni kuchukua na wewe na familia yako na watoto kuwajaza kwenye nani?
Kwenye uongozi. Ninakuijia tena kumanyoko.
Rachel Dangwa kisasi chake kinazidi kuendelea na tutazidi kukupa baadhi ya miendelezo ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu siku mbili za nyuma kulikuwa na mjadala mzito sana ambapo Mange Kimambi pia alikuwa ni mmojawapo wa kuweza kumsapoti Rachel Dangwa, na of course kuna baadhi pia ya mambo ya siri ambayo amekuwa akiyatoa kutoka kwa Mange Kimambi na kuyazungumza hadharani ili mradi pia aonekane kwamba Rachel Dangwa anaijua siasa vizuri. Lakini issue ambayo iliyopo ni kwamba Rachel Dangwa na masuala ya siasa ni vitu viwili tofauti, bali amekuwa ni mtu ambaye amefuata mkumbo kutoka kwa Mange Kimambi na kuweza kushawishiwa na Mange Kimambi ili mradi pia aweze kuzungumza na kuweza kumtukana Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ukifuatilia kwa historia ya Rachel Dangwa na masuala ya siasa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana pia hata ukiwa unamsikiliza amekuwa akizungumza kwa hasira tu na miemko na kulopoka matusi mengi, lakini uhalisia na fakti anakuwa hana kosa kabisa, yani fakti hana, na ndio maana ukisikiliza kwa umakini yani ni kelele, matusi tu, lakini ni tofauti pia na kama unavyoenda au kumsikiliza Mange Kimambi. Anaweza kawa anazungumza jambo lakini pengine fakti yake akawa anakupa. Kwa hiyo kumekuwa na maneno tofauti tofauti ambayo dada huyu amekuwa akiyazungumza, na ndio maana pia reaction ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia na wakiendelea pia kumjadili Rachel Dangwa, anaona kwamba ni mtu ambaye ametumwa na Mange Kimambi. Na of course huyu dada anakaa Japan na kazi yake kubwa ni kwenye makasino ya Kijapani ambapo amekuwa akifanya kazi ya kujiuza. Huo ni ukweli na huo ndo uhalisia wa Rachel Dangwa ambaye hivi sasa yupo Japan na maisha yake yamekuwa yakisonga kwa namna hiyo, lakini amejikuta akiingia kwenye msukumo wa kisiasa na kuzungumzia masuala ya kisiasa mara baada ya kushawishiwa na Mange Kimambi, ili mradi pia aendelee kuhype, yani kuendelea kuchochea pia ionekane kwamba Rais Samia Suluhu Hassan kweli hakubaliki kwa namna yoyote. Lakini issue iko wazi kwamba Rachel Dangwa na masuala ya siasa ni vitu viwili tofauti, bali amekuwa tu akimtukana na kuendelea kumchafua Rais Samia Suluhu Hassan pale ambapo pengine kuna wakati kwamba hastahili kuweza kutumia lugha chafu ambazo pengine zinaharibu jamii na zinafanya pia watu waendelee kumpuuzia kwa sababu wanaona hana jambo la muhimu bali ni matusi. Sasa pengine yeye ndo anajiharibia, watu washindwe kumsikiliza, watu washindwe kumuelewa, kwa sababu huwezi ukaplay video zake ukiwa na mtoto ama ukiwa na watu ambao bado rika lao ni dogo.